Allah subhanahu wa ta'ala akianza maneno yake matukufu yanayopatikana katika Suratu Tauba na aya ya 71, Allah subhanahu wa ta'ala tukitangulia kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Haya ni maisha ambayo yana sifa na wenye kusifiwa ni wanadamu, ambao wanadamu hawa wanaishi sehemu kubwa, wanategemea kazi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwanufaishe, na wao pia wamridhishe bwana wao ili wanufaishwe. Bimaana lazima wayafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwao anayataka wayafanye. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akisema walmu'minuna, ameangalia majumba ya watu ambao wanaishi kwa imani. Hawa waumini wakiwa ndani ya majumba yao wanatathmini imani yao, usalama wa imani yao, usalama wa maisha yao. Hata hivyo hivyo, si kwa kuishia ndani ya majumba yao, na hata wakitoka katika milango ya majumba yao, kuyaacha majumba yao, wanatathmini imani yao walionayo, wanayotoka nayo, watarudi nayo ikiwa salama. Ufundi wake Allah ameanza kwa kiumbe alichokiumba na akakistawisha hapa mgongo wa ardhi, ambaye ni mwanadamu wa kiume, alafu akaja na mwanadamu wa kike. Walmu'minuna, Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini wote wa kiume. Walmu'minatu, na waumini wote wa kike. Hawa wana nini? Wanatakiwa kumsikiliza Mwenyezi Mungu anataka nini. Wanatakiwa kufuatilia Allah amewaleta humu ndani ya ardhi au juu ya ardhi wafanye kitu gani. Baadhuhum awliyau baadhi, wanaume wataendelea kubaki kuwa wachungaji kwa wanaume wenzi wao na mpaka kufika kuwachunga wanawake, na wanawake pia nao watakuwa wachungaji wa kuwachunga wanawake wenzi wao, lakini pia bado wataendelea kuwachunga wanaume. Baadhuhum awliyau baadhi, wao wanaume na wanawake imetosha kabisa kuwa hawa menendo yao inayohitajika ni mwanaume amchunge mwanamke na mwanamke amchunge mwanaume, na mwanaume achungane na mwanaume mwenziwe, na mwanamke naye achungane na mwanamke mwenziwe. Wanapochungana kunahitajika manufaa. Haya manufaa yanapatikana kwa zipi njia? Moja ya safari ili wanufaike, yaamuruna bilma'rufi, wao wenyewe kwa wenyewe wakiamrishana maisha yao yote yaliyo mbele, ambayo mengi yao hawayajui yatafunga lini, wakawa na kazi ya kuambizana, fanyeni mazuri, tufanye mazuri. Mazuri ndiyo yanayotupaswa, kwa sababu tumeletwa katika sura ya sisi na kusifiwa pia kwamba walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwamba ni hakika kabisa huku kuumbwa kwa mwanadamu si katika sura tu, si katika umbile tu, sifa yake yeye mwenyewe hawe ni mshika mazuri, afanye wema. Ndio maana mpaka Mtume akabisha hodi kwa hao hao waumini akasema, man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah, man la yarham la yurham, wa man la yaghfir la yughfar lahu.
Ambaye hatokuwa na tathmini ya maisha yake ajitakii mazuri. Ambaye hakai akatathmini alipo na anaishiaje, hakika hajitakii mazuri. Lakini yoyote atakayejitathmini alipo na ataishia wapi, anatafuta njia ya kuweza kuyafanya mazuri. Yoyote asiyeweza kusamehe, bimaana maisha ya wanadamu kuna kukoseana, na ndipo inapotengenezeka imani, na ndipo inapodhihiri imani ya mtu kwa kupitia makosa. Ndipo utakapoweza kuifahamu heshima ya mwanadamu mwenzio, ya muumini mwenzio. Akakusemesha maneno laini mepesi mazuri, hata na wewe utapata sehemu ya kuamini huyu ni muungwana, huyu ni chaguo la Allah. Wakipatikana watu wawili kama huyu, maisha ya mitaani yote yatakuwa ni salama. Lazima zipatikane sifa apewe mtu sampuli hiyo. Lakini wayanhauna anil munkar, hawaishii kuamrishana mazuri tu, na wanaendelea mpaka yale mabaya yakiwa majumbani, yakiwa mitaani, yakiwa kazini, wao wanapeana sehemu ya darasa kama ni sehemu ya wao wapate salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.